Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Fahyma. Unaona leo mwanadada Mange Kimambi ameamua kuingia kwa Fahyma na kuja kuandika ujumbe mzito kutokana na haya ambayo anayapitia, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya wadada hapa nchini Tanzania ambao wanapitia kipindi kigumu sana kwenye mahusiano basi ni Fahyma. Mzazi mwenzake na Rayvanny huyo. Fahyma amekuwa ni mtu wa kutupiwa matusi sana baada ya Rayvanny kuwa na Paula. Amekuwa ni mtu ambaye anaonekana anapitia kipindi kigumu sana. Watu wengi wanamcheka, wengine wanamdhihaki, wanampa pole, wengine wenye mioyo safi wanamwambia pambana tu, siku moja utapata wa kwako. Lakini wale wenye mioyo za kutu na kuta wanamwambia maneno machafu ya kumchefua. So Mange Kimambi ameona isiwe kesi, wacha apite kwa mdada huyu bwana aweze kumpatia neno lake. So amempost hapa Fahyma, alafu nakuja na kusema kwamba you are very very beautiful, ila hujajijua tu how beautiful you are, kwamba wewe ni mzuri kupindukia, ila bado hujajijua tu kwamba ni jinsi gani ulivyo mzuri. Yani you deserve mwanaume wa maana kuliko huyo unayemuona wewe ni wa maana, yani Rayvanny, kwamba Fahyma hapa alipo anastahili mwanaume wa maana kuliko hata huyo Rayvanny ambaye kwake anamuona ndo mwanaume wa maana. Unajua sometimes Mungu anakuwa anajaribu kutufikisha kwenye maisha aliyotupangia na kukupatia mwanaume wa maana, ila sisi wanawake huwa ni wabishi mno. Unakuta Mungu amekuepusha na janaume fulani hivi, ila wewe unaendelea kuling'ang'ania tu. Kumbe Mungu alitaka uachane nalo ili akupe mwanaume wa zaidi yake. Mimi personally najikumbuka kwamba mimi personally najikumbuka jamaa niliendaga kwamba nilipendaga kufa. Anasema sijawahi pigania mwanaume kama yule jamani. Anasema mpaka kina Milen na urefu wote ule nilitaka kupigana nao ngumi, ila sasa hivi huwa najicheka nasema da, hivi ningeishi na yule jamaa leo mimi ningekuwa naishi maisha ya hali gani? Ningekuwa naendesha Benz saa hizi au ningekuwa naishi Ocean Ave? Anasema ningekuwa nanunua vitu vya designer, ningekuwa na amani. Maana sikumbuki kuwa na amani kwa yule jamaa, maana nilikuwa na kazi ya kupigana na wanawake kila siku, ila Mungu alijua kuniachanisha naye ili niwe na maisha bora zaidi ya yale. So kitu ambacho Mange Kimambi hapa anakimaanisha ni kwamba unaweza ukapita kwenye mahusiano fulani hivi ukaona ni bora, lakini kumbe sio bora. Mungu akataka kukuondoa kwenye yale mahusiano ili ukapate mahusiano yaliyo strong, bora kabisa zaidi ya yale ya mwanzo. Lakini mtu mwingine anaweza akalaumu, mtu mwingine anaweza akang'ang'ania, mtu mwingine anaweza asipende, mtu mwingine unajua zile. Lakini kumbe ungekubali na ukatoa nafasi na uka move on, huenda ungekutana kweli na maisha mengine tofauti. Lakini pia kuna vice versa is true. Unaweza ukaacha hapa mahusiano ambayo ukaona ni ya kipumbavu, ukaenda ukapata mahusiano ya kipumbavu square, au sio? Mange Kimambi anaendelea kusema kwamba sasa na wewe Fahyma inabidi ujue kuwa Mungu hataki uje kuishi maisha ya kuungaunga. Labda unataka uolewe na janaume la maana tajiri, kwamba labda anataka uolewe na janaume la maana tajiri la kukununulia Range Rover. Na pia the more unaendelea kumtaka jamaa na kuonesha unaumia, ndo wale wanazidi kujifanya wanapendana. Ukitaka penzi lao lisinoge, ni wewe tu kumove on na mtu wa zaidi yake, yani wa mara 100 yake. Anasema mpaka Paula atatamani aje kukunyang'anya na huyo mpya, akacheka. Yani unaweza ukampata mtu wa maana ukaanza kuishi maisha ya ya kimadam mpaka ukajicheka, ulipendeaga nini? Anasema just move on Fahyma, wewe ndo unafanya penzi lao linoge, maana unahangaika nao sana. Alafu wewe huna maskendo ya wanaume, yani mara moja unapata mtu wa maana ukiamua. Utakuja kuishi kwenye ghorofa lako unalomiliki na sio la kupangisha kwa mwajiri wa bwana, na kwamba na sio la kupangishiwa na mwajiri wa bwana wako. Hapa amerusha kidongo. Amerusha dongo hapa. Anasema utakuja kuishi kwenye ghorofa lako unalomiliki wewe na sio la kupangishiwa na mwajiri wa bwana wako. Yani na sio ghorofa la kupangishiwa na Diamond, mwajiri wa Rayvanny. Anasema hebu jiangalie kwenye kioo vizuri, then jiulize why unamng'ang'ania huyo mtu. Girl, wewe ni wa kuishi maisha ya peponi. Acha kulilia vinuka mkojo. Jifunze kwa Hamisa. Angeendelea kukaa na Diamond, angeendelea kujipweteka. Anasema kupigwa matukio na angeishi maisha ya kusumbuliwa na mwanaume, ila Mungu akamtoa pale ili apate maendeleo ya dola na aishi bila headache, manake maumivu ya kichwa. Na naamini ataolewa na mwanaume zaidi ya huyo Diamond. Tayari anadeti na mwanaume wa maana zaidi yake. Sembuse kuolewa, tungoje tu. Hey. Siri nyingine hiyo, siri ya Hamisa, kwamba sasa hivi anadeti na mwanaume wa maana zaidi ya Diamond Platnumz. So kitu ambacho hapa Mange Kimambi anamshauri Fahyma ni kumove on. Sometimes naweza nikakubaliana na Mange Kimambi kwamba huenda ni kweli Fahyma na analipa nguvu sana lile penzi la Rayvanny na Paula kwa sababu analifuatilia, ila akiacha kulifuatilia akawa na maisha yake, nadhani kweli wale watachalala. Eti nyie together mnasemaje? Wale wanaweza wakachalala kwa sababu Fahyma asilitaje kabisa lile penzi, matashtiti asiwepo, kwa sababu sasa hivi Fahyma akionekana na posti posti tu chui wale kule na tunapendana sana. Fahyma akisema mimi ni familia ya chui, wale wanasema tunapendana sana. Kwa hiyo Fahyma analipa nguvu kupitia yeye kwamba oh, Fahyma anateseka, penzi la Rayvanny limenoga, kwa hiyo anazidi kulipaisha. Lakini akinyamaza, wala nadhani litachalala lile. Fahyma nyamaza, kubaliana na Mange Kimambi, nyamaza, alafu wale wachunde. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.